Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ndugu zanguni, kina mama na kina dada, narudia kusema kwamba hii ni katika fadhila za Mola wetu, ili atujaribu aone sisi ni wenye shukurani au hatushukuru neema za Mola wetu. Kwa hakika hatua tuliyoifikia ni hatua nzuri sana, inafurahisha kila moyo wa yule anayeitakia kheri da'wa ya salafia, na kadhalika bilkhusus markazi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Kitendo cha kuwakusanya au kukusanyika wanawake idadi kubwa kama hii kwa ajili ya ilmu, wakiwa na kalamu na daftari mikononi mwao wengi wao, wakiwa na virekodia vya sauti baadhi yao, wakiwa wote wametulizana lillahi, ndani ya umri na uhai huu tulionao, ni jambo ambalo hatukuwa likipita hata katika fikra na mipango yetu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa sha'ni na ni mwingi wa fadhila. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku na kumfadhilisha mtakaye. Ameturuzuku hii neema, fa'alaina bihifdhiha wa shukriha, ni juu yetu kuihifadhi na kuishukuru. Kwani siku zote neema, kama walivyosema baadhi ya salaf, ni kama mfano wa azal au anz, mnyama fulani ambaye unapomfuga mfano wake kama mbuzi, haitakiwi kumkurupusha, haitakiwi kumkurupusha. Ukimkurupusha anaruka, na ukimwacha anatulizana. Kadhalika neema hizi tukiwa nazo, tutulie ndani ya hizi neema, tusizichezee, tuzihifadhi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tutuhifadhia zaidi hizi neema. Mmesikia mengi kuhusiana na maana ya elimu, na pengine nataraji mmeandika, na mmesikia mengi kuhusiana na umuhimu wa elimu, na taraji pia mmedhibiti na mmeandika. Lakini mmesikia mengi kuhusu sifa za wanawake wasomi, na nataraji mmedhibiti na nataraji pia mmeandika. Mimi nimekuja na kitu kimoja tu kidogo, lakini ni kikubwa, nacho ni kuhusiana na muawiqatu an-nisai fi talab, vile vizuizi vya wanawake katika kuipata elimu. Vizuizi vya wanawake katika kuipata elimu. Ni kwa nini tunasema haya? Kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, tumeshaona kwamba elimu ni kheri kubwa, na yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Tunaomba watu watulizane, muda wetu mfupi sana, ili watu waanze harakati zao za kuondoka inshallah. Kwa kuwa neema ni kheri kubwa, basi na Allah akimtaka au akimtakia kheri mja wake anampa fiqh ya dini. Shetani halali, hamwachi mja huyu, atamsumbua ili amtoe katika njia hii. Na kwa kuwa jambo ni kubwa na ni zito, basi ni juu yetu kujua vile vinavyoweza kutuzuia kwa jambo hili. Hivi elimu yenye ubora huu tuliousikia kwa mashekhe waliotangulia, elimu yenye sifa hizi kwa wanawake waliotangulia, ni kwa nini leo hii wanawake wengi hawafanani na hao kuingia darasani, kusoma, kudhibiti, kuhifadhi hadithi, kusoma Qur'an, aqida? Kwa nini hawafanani? Ndio jibu letu sasa. Vipo viziwizi, vipo vikwazo, vipo vipingamizi, zipo changamoto, zipo challenges nyingi Na mimi nimezigawa challenge hizi nyingi zinazomzuia mwanamke, hizi muawiqat, aqabatun, vikwazo hivi nimevigawa katika sehemu kubwa mbili, japo ziko nyingi, nimezikusanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni al-awaiqu dakhiliya an-nafsiyya, na sehemu ya pili ni al-awaiqu al-ijtimaiya. Nisikilize vizuri. Vipo vitu vinamzuia mwanamke kusoma, ni vya ndani, viko ndani mwake, anavibeba yeye, anaviruhusu na kuviingiza na kuvitoa na kuvisimamisha yeye, viko ndani ya nafsi yake. Vipo, tutataja kama vinne au vitano. Na vipo al-awaiqu al-ijtimaiya, vipo viziwizi vya kijamii. Hivi atakutana navyo nyumbani kwake, mtaani anakopita, anakoishi, kwenye mazingira yake, vinamzuia mwanamke usisome, na ukisoma elimu usiipate, na ukijaribu kuipata unaishia njiani, na ukijaribu kuipata unachoka. Vipo vizuizi hivi aina kubwa mbili vinakuzuia khairi hii. Katika kipengele cha kwanza, al-awaiq dakhiliya nafsiya, viziwizi vya ndani ndani ya nafsi ya mtu mwenyewe. Kipengele cha kwanza ni fuqdanu al-ikhlas au adamu al-ikhlas lillahi azza wa jalla. Cha kwanza hicho kiko ndani mwako au ndani mwa mwanamke unayemjua au dada unayemjua au unayempita na kwambia twende kusoma, ukamwambia kwamba tutaenda inshallah, niombee dua. Kwa nini huji? Ana kiziwizi anacho, na wakati mwingine hajijui kitu gani kinamkaba, kumbe kipo kinamkaba. Inawezekana ni cha ndani ya nafsi au cha kijamii. Katika vizuizi vya ndani ya nafsi, cha kwanza ni kukosa ikhlas. Inamzuia mtu kupata elimu, na akiingia hamalizi, na akisoma haelewi, na anaweza hata asikae. Kukosa ikhlas. Tunafahamu umuhimu wa ikhlas katika Qur'an na katika Sunna. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Dalili ni nyingi zinazohimiza ikhlas. Ala lillahi ddinul khalis. Matendo yote tunatakiwa tuyafanye kwa ajili ya Allah, lakini jambo la elimu ni zito kwanza kabla ya yote. Usiposoma kwa ajili ya Allah, huwezi ukaswali kwa ajili ya Allah, huwezi ukafunga kwa ajili ya Allah, huwezi ukatoa sadaka kwa ajili ya Allah, huwezi ukahiji kwa ajili ya Allah. Kwanza alilmu lillah. Naam. Kwa ndani mwako au ndani mwa dadako au jirani yako au shangazi yako, kama hana ikhlas hawezi, hatoweza, hajaribu kuweza kuisoma wala kuipata elimu. Yani ni hivi, hatafuti elimu kwa ajili ya Allah, akamjua Allah ni nani huyo mpaka nisome kwa ajili yake, akawa anasoma pindi watu wanapoingia naye akajiingia nao. Huyu hawezi kuingia, kwa sababu unapoingia kwenye kusoma dini hauna ahadi ya mshahara kwanza, kama nenda kasome alafu mwisho posho ni milioni 1. Hakuna ahadi hiyo kwanza. Sasa kama hufanyi kwa ajili ya Allah, kitu gani kikupeleke? Na wakati pembeni kuna vitu vingi vya kufanya, kuna cherehani, kuna nini, kuna hivi na vile. Kwa hiyo kama huna ikhlas huingii. Watu wanakosa ikhlas, na jambo la kupambana na nafsi mpaka ifanye kwa ajili ya Allah ni zito. Al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala anasema, ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, hakuna jambo nimewahi kupambana nalo mimi likawa ni zito kwangu kuliko kuitengeneza nia nifanye kwa ajili ya Allah. Jambo kubwa lilikuwa linamshinda, lakini anapambana nalo kwa kuwa ni imamun, lakini aliona ni zito mpaka kuliweza. Kwa hiyo ukikosa ikhlas ndani ya moyo kuna yafuatayo. Kwanza, hutoingia, na ukijaribu kuingia hautoelewa, kwa sababu unakuwa darasani unafikiria vitu vingine, na ukijaribu kuelewa pia hautodumu, kwa sababu kutakuja kingine kitakupiga kikuchomoe. Jambo ambalo halijafanyika kwa ajili ya Allah halidumu bana. Maneno haya aliyasema Imam Malik rahimahullahu ta'ala alivyoandika Al-Muwatta. Wakaja watu wengi wakaandika, eti wanashindana naye waandike kama vitabu vyake.
Akaja kuambiwa, akaambiwa watu wengi mbona wameandika mfano wako? Akasema ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana lighairihi inqata'a wanfasal. Lile ambalo limefanyika kwa ajili ya Allah litadumu tu. Na kweli mpaka leo hakuna Almuwatta inayojulikana wala mfano wake, ni moja tu Imam Malik. Walivandika vyote viliwa na mchwa, vingine vikasaulika makabatini, vingine vikapelekwa na maji, vingine havina wa kuvirithi, hakuna alivisoma baada yake, vimekwisha, havikufanyika kwa ajili ya Allah. Lakini Imamu Malik Almuwatta aliyoiandika lillah aliidhibiti, na wanafunzi kutoka kwake wakaidhibiti, na wanafunzi kutoka kwa wanafunzi wake wakaidhibiti, mpaka mimi na leo hii na wewe tunayo mikononi mwetu Almuwatta. Ilifanyika kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ukisoma kwa ajili ya Allah, elimu inaungika hata kama ni ndogo, utadumu mwezi baada ya mwezi, mwaka baada ya mwaka, fitna baada ya fitna, umaskini baada ya umaskini, kufiwa baada ya kufiwa, ugonjwa baada ya ugonjwa, kutengwa baada ya kutengwa, yani kila zama utadumu, utasoma na utafika kileleni kwa sababu ya ikhlas. Lakini ambaye sio mukhlisa, mwanamke sio mukhlisa, basi atasoma pindi fulani kuna kitu fulani kimemfungukia, akishughulishwa na mawazo ya ndoa hana elimu, posho ikipungua nyumbani hana elimu, akichekwa na majirani, na wewe unasoma na utu uzima, utafia, utakufa wapi, utafika wapi, utaelekea wapi na kadha, anaishi hapo. Akiwapita watu wa sako sio kwenye vikao, anakaa hapo kwa sababu hafanyi lillah. Ukisoma kwa ajili ya Allah, ewe mwanamke, elimu yako itaungika. Kwa hiyo miongoni mwa viziwizi vya kupata elimu ni kuikosa ikhlas. Wanawake wengi huchotwa na mikumbo, hawana ikhlas. Wanawake wengi atasoma kwa sababu kaolewa na mme naye anapenda dini, akimwacha huyo mme hasomi. Kama ambavyo atavaa hijabu kaolewa na huyo mme, akiachika kwa huyo mme hijabu anatupa pembeni, swala anapunguza na mambo mfano wa hayo. Huyo hakuwa anafanya kwa ajili ya yule alladhi yaraha hina taqum hadhihi almar'a, hakuwa akifanya kwa ajili ya yule anayemuona pindipo anaposimama, bali alikuwa akifanya kwa ajili ya fulani. Hicho ni kizuizi kiko ndani mwako, pambana nacho, ikandamize nafsi, iambie nafsi, soma elimu kwa ajili ya Allah. Ukiingia kaburini, ewe nafsi yangu, utaulizwa juu ya elimu yako. Tukienda siku ya Kiyama, nafsi yangu imerudishwa ndani ya kiwiliwili, nitaulizwa, tutaulizwa juu ya elimu. Ikandamize hiyo nafsi, iambie hiyo nafsi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye anayesema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min kam min thalathin sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lahu, kwamba mimi nikishaondoka duniani au nafsi vyote vimeisha, yatakayonufaisha ni yale yanayohusiana na elimu. Kwa hiyo nafsi yangu wewe lillahi, acha nisome. Kandamiza nafsi yako, soma lillah, pambana hicho kizuizi, kiondoshe. Umekula nusu mlo, umevaa hijabu tano au na hijabu moja, uko ndani ya ndoa au umeachika, ndoa imeyumba au iko vizuri, uko kadha au uko kadha, lillahi, ikhlasan lillah, soma. Kizuizi kingine cha pili kimo ndani ya nafsi, katika kipengele cha kwanza nilichokusudia ni almughafala walghafla walkasal. Hapa kuna vitu vingi sana viunganisha kwa haraka kwa ajili ya muda. Kughafilika, kuzembea, kupumbaa, yote yanaingia katika kipengele hiki, kwa sababu mwanamke mwenyewe yupo tu, haoni haja ya kusoma. Amesoma hajasoma sawa, anajua kwa Allah ahad haijui sawa, ameghafilika tu, hajui kama umri wake unakwenda, hajui kama dakika zake zinahesabiwa, hajui kama ana kitabu siku ya Kiyama, hajui kama ataulizwa mbele ya Allah, hajui kama atapita juu ya sirati, hajui kama kuna mizani siku ya Kiyama huyu mwanamke, hajui kama ataitwa kwa jina lake na jina la babake na kabila lake mbele ya Mola wake, hajui haya yote. Hajui ataulizwa juu ya ujana huyu mwanamke, hajui ataulizwa juu ya ujana wala juu ya neema ya afya, ya macho, ya midomo, ya masikio.
Sikio, hajui mwanamke huyu kwamba hizi ni neema umeazimwa kwa muda, zinapotea zinaondoka. Anakuwa katika mughafala. Mughafala unazuia wanawake kusoma bwana. Mwingine unaweza kumwona na elimu, ana akili nzuri, kichwa kina chaji, akihifadhi vinapanda, mbona haendelei? Mbona hasomi? Mbona yuko hivi? Mughafala tu, yupo tu, yupo tu. Yeye anajiona tu apika anakula basi basi. Hajui kama siku ya jana ndio imekwisha na inayokuja ni nyingine, wala mwaka wa jana umekatika na unaokuja ni mwingine, na safari ya kwenda kaburini. Hajui hayo yote, yuko katika mughafala. Mughafala ni kizuizi ndani ya nafsi kinamzuia mwanamke kuipata ilmu. Na watu wengi, wanadamu wengi hushughulishwa na mughafala. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, wengi katika watu wanaghafilika kunako aya za Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka atakapofika wakati anazinduka, anasema rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, e Mola wangu nirejeshe basi. Ndio naona sasa umri umekwisha, naona sasa muda umeisha, naona sasa uhai umeisha, nirejeshe nifanye nilichokiacha. Ulikiacha kwani wakati dakika zinakatika huko ukiziona? Na wanawake wengi wana nafasi, alhamdulillah. Kwa kizuizi kingine ni kizuizi ambacho kiko ndani ya nafsi yake, ni mughafala. Kizuizi kingine ambacho kiko ndani ya nafsi ni fitnatul mukhalafat wa adamu taubati minha, ni fitna ya mikhalafa na kutotubia katika hiyo mikhalafa inazuia ilmu. Wallahi, fitna ya mukhalafa na kutotubia katika mukhalafa, makosa, madhambi ya mwezi huu, ya mwaka jana, ya mwaka uliopita, ya miaka 5 iliyopita, hata 10 iliyopita, alafu hutaki kutubia, unadhani kwamba Allah anasahau? Ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah anadhibiti na wanadamu wamesahau. Madhambi yakiwa ndani ya moyo, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, sio hivyo, yametia kutu ndani ya nyoyo zao yale waliokuwa wakiyachuma. Madhambi yanasiliba moyo. Ukiambiwa somo utaona kama unaingizwa kwenye shimo. Ukiambiwa somo utaona kama unapandisha mlima. Ukiambiwa somo utaona kama unapandisha ngazi kwenda juu pasi, au unapanda kwenda juu pasi na ngazi. Mfano mtu aliye Allah aliyemtolea mfano huyo ambaye Allah amekunjua kifua chake, waman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yas'adu fi samaa. Allah akitaka kumwongoza mtu anakunjua kifua chake kinakuwa chepesi kipana, elimu inaingia, muda unauona, kuhifadhi unaelewa, ukisoma kadha, alhamdulillah, jambo linakuwa jepesi. Na Allah hajakukadiria hilo, utaona jambo ni zito. Na miongoni mwa sababu za kukosa hiyo taufiki ya Allah ni adhunub wal maasi wal mukhalafat, madhambi na maasi na mukhalafat. Mikhalafa inazuia elimu jamani. Kama una madhambi tubia, fa alayki bitaubati ila Allah, ili uipate elimu. Tubia kwa siri, tubia taubatan nasuha baina yako na Mola wako. Unaweza kuona mwingine, mbona haingii darasani? Anaingia wiki, anaugua mwezi, anaingia kadha, anazurika kadha, au akiingia haelewi, au ana kadha, kumbe kuna lidhambi fulani zito limekandamiza kwenye moyo. Tu'radu alfitanu ala alqulub kalhasiri udan udan, inaingia au inadhihirishwa fitna juu ya nyoyo kama vile jamvi, ukuti kwa ukuti, kipande kwa kipande. Tunaona jamvi, majamvi mnayokalia ni pana, lakini imesukwa kwa kipande kamoja kamoja kamoja, limekuwa jamvi. Hakadha ndani ya moyo, madhambi yanapoingia ndani ya moyo, fitna ikiingia ndani ya moyo, kunapewa nuktatun sauda, nukta nyeusi ti, alafu inazidi kuenea, inakuwa kubwa, inakuwa kubwa, mwisho moyo wote unasiliba, moyo unakuwa mweusi, tena mweusi uliochanganyika na mavumbi. Kalkuzi mujakhia, unakuwa kama vile chombo au glasi ambayo imepinduliwa. La yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkaran, hajui jema wala achukii baya, haelewi.
Kwa hiyo narudia sasa, kizuizi kingine ambacho kiko ndani mwa nafsi yako na nafsi ya ndugu yako ambaye anashindwa kusoma ni madhambi. Amekula riba, hatubii. Alifanya shiriki, hatubii. Fawahishi na uchafu mwingineo, hatubii. Maovu ya masimu na mengineyo, hatubii. Na mikhalafa mingineyo na kadha wa kadha. Naam, alimtukana mme pia ni mukhalafa, hatubii. Haridhii, harejei kwa Mola wake. Yote ni madhambi na mikhalafat. Sio rahisi kupata ilmu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo elimu ikae, safisha nafsi yako, kwa sababu ilmu ya Allah ni nur, wa nuru llahi la yati liasin au la yuhda liasin, nuru ya Allah haipelekwi kwa mtu as. Shakautu ila muallimi Waki', alilalamika kwa mwalimu wake Waki'. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alienda kwa Waki' kushtaki kuhusiana na sura hifadhi yake, mbona nilivyokuwa na hifadhi tofauti sasa hivi? Fa arshadani ila taraki almaasi, akanielekeza mimi kuacha maasia, akaniambia kwamba elimu ya Allah ni nuru na nuru ya Allah haiendi kwa asi. Fa alayki bitauba. Nataka kujua kizuizi cha kusoma. Kwa nini we darasani haukai vizuri? Kwa nini hata ukikaa hauelewi? Elimu haina manufaa. Miongoni mwa vyanzo na sababu ni wewe kutotubia kwa Mola wako. Tubia kwa Mola wako. Kwa hiyo katika vizuizi ambavyo viko nje au viko ndani ya nafsi ni fitnatul mukhalafat wa adamu taubati minha. Tunaelewana? Fitna ya mukhalafat na kutotubia katika hiyo fitna. Jambo la mwisho katika fitna hii au katika kizuizi cha ndani ya nafsi ni alkibru, kiburi. Wanawake wengi wana viburi, wanawake wengi wana jeuri, elimu hawaipati kwa sababu ya kiburi. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, watu wawili hawapati ilmu, watu wawili hawapati ilmu. Miongoni mwa watu hao ambao hawapati ilmu, miongoni mwa watu ambao hawapati ilmu ni almutakabbir, ni mtu ambaye ana kiburi, walmustahi, na mtu ambaye ana haya ya kusoma na kujishusha ili apate ilmu. Watu hao wapate ilmu. Kwa miongoni mwa vizuizi vya kuipata ilmu ni kiburi. Mwanamke akishakuwa yuko kwenye ndoa yake, usimwambie sasa wewe ustadhi unaniambia nini, mimi na ndoa yangu. Ana kimkoba chake, kipochi chake au kinainai chake cha 30,000, ana kisimu chake, ana slide, anatoka juu anaenda kulia, ustadhi anasomesha huko, ana slide mdogo mdogo, ana sendo yake kali moja kaipaki mlangoni, ametulia zake. Masha Allah, wewe unaongea tu ustadhi bwana, hupati elimu ukiwa na kiburi. Akitembea mwenyewe anakoga anavyotaka, wala tamshi fil ardhi maraha, tumezuiliwa. Kwa hiyo katika vizuizi ndani ya nafsi, ondosha kiburi ndani ya nafsi yako, ondosha kiburi baina yako na Mola wako, baina yako na mmeo, baina yako na mzazi wako, hata baina yako na ndugu zako, hata baina yako na majirani zako. Usiwe na kiburi, usiwe na mutakabbira, unajinyanyua, unajipandisha, usiwe hivyo. Kwa hiyo kiburi kinazuia elimu. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya vizuizi vya nje, vya ndani. Sasa kuna vizuizi vya ndani ya nafsi, vya nje vinavyomzuia mwanamke kuipata ilmu. Tunaelewana? Alawaiqul ijtimaiya, vizuizi vya kijamii vilivyoko nje vinavyomzuia mwanamke kuipata ilmu. Kizuizi cha kwanza tutavitaja haraka haraka ni at-tasawwur al-khati'u au as-sayyi'u lililmi fi haqqi an-nisa, ni tasawur mbaya au mtazamo mbaya juu ya elimu kwa mwanamke. Hivi ni vizuizi vya kijamii, tunaelewana. Unaweza ukawa huna shida yoyote, lakini jamii yako, shangazi zako, nyumba unayoishi ya kupanga, mtaa wenu, kabila lenu, mji wenu, maeneo yenu, nchi yenu, almuhimu jamii, mtazamo wake juu ya elimu kwa mwanamke ni mbaya. Unasoma ya nini? Kwani utakuwa shekha? Utaswalisha? Basi hapo tayari ushapigwa konde ndani ya moyo tayari. Kwani siulizwi mimi? Sina kitabu changu mimi?
Sisimamishwe mbele ya Allah mimi, siulizi juu ya ilmu. Wale walioambiwa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Si wanawake kama mimi, si hao. Ukishamwoa wao utakuwa imama. Sasa mimi kweli nasoma hivi ni imamu au ni ustadhi au nitoe hutuba? Basi ule mtazamo wa jamii juu ya elimu kwa mwanamke ni kikwazo kwa wanawake wengi kuatia uzembe wa kutosoma, akaishi vyovyote vile anavyoishi maadamu yeye hajikuwa imamu wala hajikuwa ustadhi. Hicho ni kikwazo cha kwanza cha kijamii. Katika vikwazo vingine vya kijamii ni intisharul mulhiyat almulghiyat almufsidat, kuenea kwa vitu vyenye kupumbaza, vyenye kulaghai, vyenye kuharibu katika jamii. Naam, haya utayaona katika familia, ndani ya jamii, ambapo ndani ya majumba kumejaa ma TV, kunaonyeshwa mikanda ya hovyo, series na michezo ya kina Kanumba na wengineo. Mwanamke anajifunza kufunga kitenge kupitia TV, anajifunza kumjibu mmewe kupitia TV, anajifunza kumnyanyasa mtoto wa kambo kupitia TV, anajifunza chochote, mavazi, namna ya kusuka nywele na mfano wake. Naam, haya utayaona. Jamii ambayo ina sampuli za maisha za namna hii na vitu hivi vikawa vimeenea kupitia TV, simu hizi tachi za mikononi na vinginevyo vilivyozunguka wanawake, vinawazuia wanawake kutafuta elimu, vinawazuia. Kwa mwanamke hana muda wa kutafuta elimu, bali ana muda wa kushughulika na hivyo vitu vingine ambavyo ni vyenye kupumbaza, havimsaidii chochote. La taziduha illa wahana, havimzidishi zaidi ya unyonge tu vitu hivyo, havina kheri. Naam, haya yapo. Kwa miongoni mwa vizuizi vya mwanamke kutosoma ni hivyo vitu vinavyokuzungukeni ambavyo mnaviona, mnavisikia, mnavisikiliza, vinakuzuieni kuitafuta elimu. Mnapata mawaidha yasiyokuwa ya kuwasaidia, ya kuwalingania ninyi kupotoka. Na wengine wajifunza ushirikina, uganga, kurogana kupitia vitu hivyo, kufanyiana fitna kupitia vitu hivyo na mambo mfano hayo. Kwa hiyo mambo yaliyoenea katika jamii tunasema ni katika vitu vinavyompumbaza mwanamke juu ya ilmu. Kadhalik ni al-awaiq al-iqtisadiyya, vile vizuizi vya kiuchumi. Wanawake wengi wameingizwa kwenye masakos, ndio viongozi wa sakos kadha kadha, kikundi cha wanawake 10 wanadaiwa mkopo wa riba milioni 3, wanajaa kila baada ya siku ya Alhamis kwenye vikao hivyo kwa ajili ya kula riba na kugawana riba na mambo mfano wa hayo. Hawana muda wa kusoma dini ya Mola wao, hawana muda wa kusoma dini ya Mola wao. Kwa vile vitu vilivyokaa katika jamii, vurugu hizo, miziki hiyo, kumbi hizo za disco, taarabu na vitu kama hivyo, vinashindwa jamii hizi au zinashindwa jamii hizi kuwatoa wanawake walionyooka, wanaojitambua. Ni wachache mno wanaovipa mgongo vitu hivyo wakaelekea katika ilmu, wakaisoma dini ya Mola wao. Ni wachache mno, lakini wengi wao hawajasimama sawa kwa sababu ya hivyo vitu, wakivipita, wakiviona, wakivisikia, wakivisikiliza kutoka kwa majirani yao na nyumba za jirani na mfano wa hayo. Kwa miongoni mwa viziwizi vya kupata elimu ni hivyo katika jamii ambavyo imezunguka. Kadhalik, miongoni mwa vizuizi ambavyo vinatoka nje ya mke na wakati mwingine anaweza kuvisababisha yeye au vikasababishwa na mazingira ya kijamii ni kathratul fitan au almushajarat fima baina almutazawijain, mambo ya vurugu ambayo yako baina ya wanandoa wawili ni vizuizi vya kupata elimu. Na wakati mwingine haya yanasababishwa na mwanamke mwenyewe. Taharatan anaweza kusababisha mwanamme ambaye hana ilmu, hajasimama katika dini, lakini mara nyingi anasababishwa na mwanamke. Mwanamke anakaa katika nyumba kila siku amefungasha mabegi kwa ajili ya kuachika. Aka mimi mabegi yangu si hayo, nitaenda zangu kwetu. Na mama nishabaki muda mrefu mimi, anampigia mamake.
Akiingia darasani siku ya kwanza akasoma akaelewa akahifadhi Suratul Hujurat, akirudi siku ya pili hamna kitu, anaenda kupakipaki mabegi na kufua nguo zake kujiandaa na safari. Mara ametulia kidogo, mara imekuwa kadhaa, hamtulizani. Na mara nyingine ni matatizo yanayotokana na wanawake wenyewe, japokuwa pia mara chache pia husababishwa na wanaume ambao hawajielewi. Na mwanamke anaelewa, anasoma, ametulia, amehifadhi, anamfanyia fujo tu. Fujo ni wachache kama wapo, ni wachache, lakini walio wengi ni wanawake wenyewe. Zile vurugu za kindoa ni vizuizi vya kusoma. Utakaje ufanye murajaa na hali ya kuwa unafungasha mabegi? Utakaje ufanye murajaa hali ya kuwa unawaza muda wote naenda kwetu? Utakaje ufanye murajaa, unajua mume akija hapa hata mazungumzo hakuna, huwezi ukaelewa. Kwa hiyo katika viziwizi vya kuipata hiyo elimu ni ile mitafaruku ambayo mnaitengeneza mara nyingi, japo mara chache pia hutengenezwa na sio kwa nini kwenye mambo ya ndoa. Mmenielewa kina mama? Kwa hiyo ili mwanamke upate elimu, tengeneza ndoa yako. Na ili upate ladha ya ilmu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwanamke hawezi kupata ladha ya imani na ilmu mpaka atengeneze baina yake na mmewe. Mridhishe mmeo, mtii mmeo, msikilize mmeo, nyenyekea kwa mmeo, utaona kifua kinafunguka, elimu inaingia, unaelewa. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Yapo mengi katika viziwizi. Tujiepushe na viziwizi hivi ili tuipate elimu, ili tunyoke, ili tufikie daraja kubwa kama hao waliotajwa mmewasikia wa zama hizo. Sio hizo tu, hata zama za hivi karibuni tunavyo vitabu kadhaa vingi vimeandikwa na binti wa Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Vitabu katika lugha, vitabu vimeandikwa katika aqida, vitabu katika tafasir, vitabu kadhaa. Wamesoma wanawake, wamedhibiti elimu kwa sababu walijua ni sehemu ya jambo lao. Ama jamii tulionayo ambayo inamjengea mwanamke kumwonyesha kwamba yeye anatakiwa ajipange tu katika masuala ya kiuchumi tu. Kweli jamii inapiga kelele, unahitajika madaktari wa kike, na tukienda hospitali unaweza kukuta hospitalini wanaume madaktari ni 10, madaktari wa kike ni 20, wameshazidi. Baadhi ya mashule sasa hivi ya msingi na sekondari utakuta idadi ya walimu wanawake ni 10, wanaume ni 5 au 6. Uongo jamani? Mambo yamebadilika. Kwa wimbo umechezwa, mwanamke naye akabadilishiwa yale mawazo na fikra. Naye inafika hatua mwanamke anaona la kwangu mimi aka ni kufikiria namna ya uchumi na kuishi huku na huku, mambo ya kusoma dini hayanihusu. Kwa hiyo mwanamke analazwa kifikra. Tunahitajia wanawake wenye kudhibiti kuhifadhi Qur'an, tunahitajia wanawake wenye kuhifadhi sunna, hadith, tunahitaji wanawake wenye kuhifadhi aqida, tunahitaji wanawake wenye kuelewa fiqh ya kisheria, tunahitaji wanawake watakaodaa darasani wakawasomesha mabinti na wanawake wenzao elimu ya kisheria. Na haya tumeyaona katika miji na nchi za Kiislamu, bado tuna hamu nayo, tunayatamania katika miji yetu na nchi zetu. Kwa hiyo bila kuchukua muda mrefu niishie hapo kwa kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tuishike ilmu na tuidhibiti ilmu na tulazimiane na ilmu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi atuthibitishe katika hii kheri na atudumishe ndani ya kheri hii. Na nadwa ijayo inshallah tukitangaza, wale ambao hawajahudhuria wahudhurie zaidi ya hao, na kila mmoja afanye dawa kwa jirani yake na mwenzake, akijaje na mwenzie. Asa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Allah akikuongozea mtu mmoja akasimama sawa, ukawa wewe ni sababu ulimleta akasimama akanyoka, ulimlingania akasimama akanyoka, ni kheri kwako kuliko kundi la mali zenye thamani ya ngamia wekundu. Kwa hiyo tufanye dawa, tuwalinganie wenzetu na sisi tusome na tulazimiane na durusi insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fil jami'. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.